Kazi ya dini ni kuaminisha wanadamu kuwa si binadamu au hawatakiwi kuwa na ubinadamu. Nitaongea haya kwa maana mbili, kwa vitu vikubwa viwili. Kitu cha kwanza, kuna kitu nimeshangaa sana. Nimeshangaa sana. Kuna matusi ambayo nimeona wanadamu wanatukana. Ni kweli wakati nilio nao sasa ni wakati ambao Mungu ameuruhusu nitukanwe aina zote za matusi na aina yoyote ya mtu. Sasa hivi ni mtu wa aina yoyote ana haki ya kunitukana na kutukana tusi la aina yoyote. Lakini kuna kitu nimesikitika. Moja ya vitu ambavyo nilikuwa najua kabisa, hasa mtu aitwaye mlokole au mcha Mungu atanipongeza, atanishukuru, ataona nimemchallenge. Basi ndio eneo ambalo nimeona wametukana kwa sauti moja na kwa nguvu moja. Nimesema okay, najua matusi yanayotukanwa kwa sasa mengine ni ya kikundi fulani kilichowekwa mahususi kwamba atakachofanya Mbarikiwa cha aina yoyote ama watu wa Kikosi Kazi, tukaneni kwa moyo mmoja. Ila katika kuyafuatilia matusi haya niliyotukana awamu hii, nikajua hapana, kuna watu ambao wanajua kabisa kutukana matusi hayo, wanamtetea Mungu, wanamtetea Kristo, kama wale waliosema hatafunga wala kula mpaka tumemuua Paulo. Na wale waliosema kwamba tangazeni, Yezebeli anasema tangazeni watu wafunge ili Naboth auawe. Kwa hiyo kuna watu wanajikuta wanafunga hapo katikati, wanatukana, wanajua wanamtetea Kristo, na ipo lugha ambayo iko hivi, ilikalilishwa hivyo, mhubiri Kristo, mhubiri Kristo, ya kuhubiri yameisha, mhubiri Kristo. Unakaa unajua sema hivi, Kristo ni nini? Kristo ni zile herufi tano, ni zile herufi nne za Yesu, au Kristo ni aina fulani ya maisha? Aina fulani ya maisha ndio utaitwa Ukristo au ataitwa Kristo. Sasa bila kukuchosha, kuna kaeneo nimeposti na nitakwambia kwa nini wengi wameshtushwa na eneo kama hilo. Kuna kitu niposti ambacho nilitegemea wangepongeza sana kwamba umetu challenge, umeongea na sisi kitu ambacho kinatakiwa kweli tukifanyie kazi, kweli tusiwe hivi. Nitakwambia kwa sababu gani watu wanaona ni kitu ambacho hakiambatani na kwenda mbinguni, hakiambatani na ulokole. Sasa mimi ninachosema basi, kama hicho sio ndo kwenda mbinguni, sio ndo utakatifu, basi walokole sio binadamu, ama dini haijaleta ubinadamu, inakutenga kabisa, wewe sio binadamu. Kitu chenyewe ni kitu gani? Taeleza vitu viwili tofauti, lakini kitu cha kwanza ni kuna nguo fulani ya ndani ambayo niliweka na taiweka hapa, taiweka mwishoni hapa ama hapa chini. Niweka nguo fulani ya ndani ambayo imechanika chanika na inaonekana imetumika kwa kulazimishwa sana. Nikasema waenda mbinguni wengi huvaa hizi na hawaoni tatizo, hawaoni tatizo. Waenda mbinguni wengi huvaa hizi na hawaoni tatizo. Na mimi kuna kijana mshirika wangu alikuwa mwinjilisti kanisa fulani kule Sumbawanga, kaja hapa. Kuna kaptula moja baada ya kuhubiri kwamba hivi wewe manesi ukija kupatikana na tatizo lolote, umeenda hospitali wakakukuta na kinguo fulani kimekomaa, kimechanika chanika, kimetoboka toboka, au kaenda kwa watu ukavua viatu vikawa vinanuka, au soksi zikawa zimetoboka, huyo Yesu wako ataheshimika? Atathaminika? Kwa nikawa nimehubiri kwamba Yesu iwe ni tabia ambayo chochote watakachokiona watu nyumbani kwako, chumbani kwako, ndani ya mwili, fulana ya ndani, shindilia ya ndani, nguo ya ndani, watakapokiona kwa sababu zozote, wamtukuze Yesu, wamtukuze Mungu. Huo ndo ucha Mungu. Mimi kwangu ucha Mungu ndo, pengine nikusomee na andiko moja hapa, nikusomee na andiko moja hapa. Mimi ninajua ndo ucha Mungu. Mtu atakapoona kitu chochote kwenye maisha yako kinachojificha ama kinachokuwa peupe, akione katika hali ya ubora miongoni mwa watu wanaovaa vitu bora, utafahamu ni kwa nini mnaweza mkawa mnavaa nguo za ndani zilizochakaa, zilizochanika, na mnajua Mungu haangalii Aangalie si mwili, aangalie si vitu vya mwili. Utafahamu ni kwa nini. Nigusie kidogo hapa, lakini kusomea andiko hili Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Anasema basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na wa roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Tujitakase nafsi zetu na uchafu wote, uchafu wa aina yoyote wa mwili na wa roho. Tunatakiwa tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na wa roho. Lakini yako maneno unaongea na wanaoitwa wacha Mungu waenda mbinguni. Unaambia kuoga kila siku, kuoga kila siku, kuto kunuka kikwapa, nguo za ndani kuto kunuka ndo utakatifu. Wanakuambia hapana, ya kuhubiri ya maisha, mhubiri Kristo. Kristo si ndo hayo, Kristo si ni hayo, Kristo ni mambo ambayo yanaweza kukupatia heshima. Tujipatie sifa njema. Nikusomea andiko lingine hapa katika Timotheo. Katika Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya 12. Mtu awaye yeyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na katika imani na katika usafi. Yaani kwamba usafi sijui wa rohoni. Haya, kuna andiko nimekusomea Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Usafi wote wa mwili na roho. Usafi wote wa unachojua ni mwili na unachojua ni roho. Usafi wote. Hivi kujiunga na dini, kwa mwanadini ni kujitenga na binadamu. Wewe sio binadamu. Katika Wakorinto nyingine hapa, tujipatie sifa njema katika mambo yote. Wakorinto wa kwanza sura, Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 3. Tujipatie sifa njema wakati wote, tuwe kwenye msiba, tuwe tunafunga, tuwe tunatukanwa, tujipatie sifa njema. Fanya, vaa kwa namna ambayo mtu yoyote, kwa sababu huwezi ukasema nguo za ndani hizo za ndani, mbona zinauzwa madukani, ziko hadharani? Hizo nguo unazoita za ndani, mbona ziko hadharani pale? Kwa wauze yoyote, kwa sababu ni ya ndani. Wanauza nadhifu kwa sababu saa yoyote hiyo nguo itaonekana. Kuna siku utaumwa, watu wataingia chumbani kwako, wataona unapolala. Na kiujumla unakolala sio mahali kuliko takiwa kufiche. Ni mahali tunatakiwa tufiche kwa mtu ambaye akiona atawaza zinaa au atawaza vya kuiba, lakini si mahali watu wenye ustaarabu wao wanaficha. Mnaficha mnaoita mnaenda mbinguni, kwa sababu kipande kikubwa cha fedha nyingi zinaishia kwenye michango, zinaishia kwenye michango. Na wahubiri, kwanza wahubiri, kwa nini hawakemee sana haya? Kwanza wahubiri wao wenyewe ni wachafu, kwa sababu wengi wao hawajawahi kuokoka na hawajui kuokoka ni kuacha tabia yoyote inayoweza kukera. Yaani uchafu wa aina yoyote, uchafu wa aina yoyote unatakiwa ujitenge nao, kwa sababu uchafu utanukia wengine. Mtaendaje mbinguni? Mbinguni gani ambako unanukia, unawakera watu? Wewe umekazana Mungu kwenda mbinguni akuangalii nguo chafu. Amununui nguo za ndani, kwa sababu pesa zote zinaishia kwenye michango na misadaka. Mnaambiwa toa, utabarikiwa. Na wakati huu mna mahubiri yanayowatia uvivu kwamba Mungu atavileta kimiujiza, wakati asiyefanya kazi na asiyetakiwa ufanye kazi kwa bidii, na katika wema tia maarifa, katika matumizi uwe makini kwenye matumizi. Hivyo havipo. Michungaji yenu wenyewe michafu, kwa sababu mingi haijawahi kuokoka, mihubiri haijawahi kuokoka, ni michafu, ni michafu, mihubiri ni michafu, ni michafu. Ndio maana utakuta mnashangaa sana mhubiri akizungumza swala la usafi. Wow, mhubiri Kristo. Kristo ni tabia njema yenye mvuto. Kristo sio mikelele. Yeye mwenyewe alisema nifuateni mimi, mimi nilivyoishi ndivyo mtakavyoishi, ndio mnavyotakiwa kuishi. Mmetolewa binadamu na huko kwenda mbinguni. Kwa mbarikiwa ni wa kutukana chochote. Hii ni nguo mnavaa hii kwa sababu pesa zote, kwanza ni wavivu wa kazi, lakini pesa kidogo mnayoipata wanachukua wajanja wanaoambia mtabarikiwa. Ndio maana mna vinguo fulani dhaifu sana. Hospitali hamdhaliliki, hospitalini hamdhaliliki. Watu wakiziona hizo nguo mmeanika mali, hamdhaliliki. Hapo sio Kristo anaye.
Imetokea umeenda ni hospitalini, umeumwa, umepata tatizo, kuna watu wanataka kukusaidia hizo nguo. Kweli Yesu, huyo Yesu hatukanwi watu wakiwa wanashangaa una chupi iliyoharibika hivi. Nimekwambia mnakuwa na nguo za aina hii kwa sababu moja, pesa yoyote mnayopata mnaambiwa toa, mguse Bwana, nunua mafuta, nunua chumvi, sijui hebu mchangie Bwana, mtolee Bwana ili akubariki. Hapana, toa baada ya kubarikiwa. Ndivyo akina Daudi alivyotoa, katika vingi ulivyotupa Bwana tunakutolea vichache. Na Mungu akamwambia Musa, nitawapa nguvu za kupata utajiri, mtakapopata utajiri msinisahau. Na katika Kutoka 25 akasema utachukua sadaka atakayetoa kwa moyo wa kupenda. Uwezi ukatoa kwa kupenda ukiwa unavaa nguo la ndani limechanika chanika mithili ya nguo kama hili. Huwezi ukatoa kwa kupenda, huwezi ukatoa kwa kupenda, huwezi ukatoa kwa kupenda. Wanadamu mmetolewa ubinadamu, mmetolewa ubinadamu, yani kuwa mlokole, kuwa mtu wa dini, kuwa na dini ni kutolewa ubinadamu. Unanuka. Kuoga kunafuatana nini? Kuna kuoga kuna husiana nini na mtu kwenda mbinguni? Kwa kwenda mbinguni ni kuishi maisha yoyote unayoishi. Kikubwa wewe unashikaga Biblia na kusema Bwana asifiwe. Hapana my dear. Hapana. Biblia nimekusomea katika Timotheo, katika Wakorinto wa pili sura ya 7, Wakorinto wa pili sura ya 7. Nirudie tena hapa, nirudie alafu nikwambie kitu kingine. Nirudie tena Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Biblia imesema hivi, imesema basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Uchafu wote wa mwili na roho tujitakase. Huko ndo kujitakasa. Ndio maana nimesema mara kadhaa, kukemea na kwanza kuwakuta wahubiri wanaweza kawa wakali kukemea uovu ni wachache, ni vigumu, lakini game inakuwa haijaisha, mchezo unakuwa haujaisha, shughuli inakuwa unapokemea, utakapokuwa unakemea kuna kusimamia mambo yale yawe pale, ndio watu wanapochukia pale. Mimi waumini wangu hajai kunipenda ninapowasimamia, wananipenda baada ya matokeo, wanapoona mimi kwa kanisani, uko mbinguni nakujua au ukujui, unakutaka au ukutaki. Mimi kanisani kuoga kila siku lazima, kufua nguo za ndani kila siku lazima, kuwa na nguo ya ndani ambayo haijatoboka ni lazima, haijachakaa, sio oversize. Unavaa nguo la ndani utafikiri kaptura umepewa na dada yako ndani, oversize ni tight, utafikiri kaptura. Mimi kwangu ni marufuku. Mimi kwangu ndio ucha Mungu. Watakapoiona watu mmeenda kuoga mahali, kwa sababu nyinyi walokole ni wanajeshi, ni maaskari wa ufalme wa Mungu. Kuna mahali maaskari lazima muoge pamoja ili vita iendelee. Pale Kristo sio wewe, sio ndio picha ya Kristo. Utakapovaa nguo la ndani wanaona unalivua, unaishikilia humo humo ndani kwa ndani. Utakapokuwa unavaa unalishikizia humo humo ndani kwa ndani. Utakapokuwa unalivaa lile pale, unapotukana wewe, hatukani Kristo. Wewe unapoonekana dhaifu, unapoonekana waovyo, hatukani Kristo hapo. Hatukani Kristo hapo. Kristo ni wewe unavyo, yani wewe ndo sura, wewe ndo picha ya Kristo. Wewe ukinuka, maana yake Kristo ananuka. Wewe ndo picha ya Kristo. Mungu alisema tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Wewe ndo picha ya Mungu. Wewe ni kiumbe cha rohoni. Kuna eneo lingine ambalo nasema hivi, dini inamtenga mtu na ubinadamu. Utakuta sasa hivi, yani tangu huyu bosi wenu auwe mtoto wangu kwa vigezo vya kwamba si ubiri injili. Kwa nini haya ninayosema haya, na amesukumwa na nyie Yaani wamesukumwa na nyie. Wanazitumia sana comment hizi mnazonitukana. Sana, sana sana. Wanazitumia sana. Huyu kwa nini anatukanwa hivi? Basi hahubiri injili. Na hapo ndo mnapochomekea, mnapoingilia hapo hapo. Kweli hahubiri injili. Anatukana sana, anatukana sana wahubiri, anasema tunaibia watu sadaka, anatukana anasema hatuogi, anatukana anasema tunavaa nguo za ndani chafu zinanuka. Anatukana hapo hapo ndo walipoingilia, kwa sababu na yeye katika comment zake yule mkurugenzi mkuu wa usalama taifa, katika comment zake kwa mtu yule aliyekuwa amemtuma, alikuwa anasema kwamba Mbarikiwa hahubiri injili, hahubiri injili, tumemfanyia haya, hahubiri injili. Kwa hiyo kweli kweli, haya tukaneni, na wanazitumia vizuri hizi comment zenu, wanazitumia vizuri sana, ndo zinazowapa uhalali wa kunidhuru. Yote walionifanyia, yote wanayopanga kunifanyia yako kwenye haya. Kweli kabisa, dini iliondoa utu. Mtu anapopatwa na baya, mnafurahi, mnajiona mmeshinda. Tumeshakuona umechanganyikiwa, na bado Mungu atakunyosha. Mungu ameanza kukupiga. Kwa hiyo mkurugenzi wa usalama wa taifa ndo Mungu ananipiga kwa sababu kakiri bosi wenu, kondo Mungu wenu nyie. Hii serikali iliyoamua kuniataki, moja ya vitu wanavyoataki ni viwili: chuki ya kidini, mbili wanasema nilikuwa timu Magu. Kama mjui vingine vilivyo nyuma, wanasema vilikuwa timu Magu. Mimi Magufuli nilikuwa namsifia kwa mema aliyokuwa anafanya. Mimi kwa mtazamo wangu na kwa moyo wangu, Magufuli ni moja kati ya rais aliyekuwa na moyo wa dhati wa kubadili uonevu au kubadili mambo. Achilia mbali mengine yote mtakayomtungia na mengine ambayo watendakazi wake walitumia ukali wake kudhuru watu wakijua atalaumiwa yeye. Sasa huko ndo hizo ndo chuki ambazo hawa mnaoita sasa Mungu ananipiga. Wameua mwanangu, nyie Mungu ananipiga. Wananihangaisha mahakamani, nyie Mungu ananipiga. Kwa Mungu wenu ni mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa. Mungu wenu ni serikali hii iliyoamua kuniandama kisawasawa. Ndio Mungu ananipiga. Kweli hata kama Mungu ananipiga, Mungu mwenyewe anasema hafurahishwi na kifo cha mwenye dhambi. Niye kushangilia huku na kutukana kila ninaloliongea, mnakutoa wapi? Mnakutoa wapi? Mungu hafurahishwi na kifo cha mwenye dhambi. Mungu hafurahishwi na mateso ya mwenye dhambi. Hafurahishwi. Haya, mimi Mbarikiwa, kikosi kazi cha Injili, sisi ni wenye dhambi. We furaha ya kutukana unaitoa wapi? Mbona baba zetu mtu akipata na tatizo, akifiwa, akipata na tatizo, walikuwa naweka tofauti zao chini. Ndio maana nishasema hata kwenye Biblia kwamba Biblia ndio iliyowaletea ukatili huo mlio nao. Mbona Biblia yenyewe haina tafsiri hiyo, haina maana hiyo? Hiyo furaha mlio nayo mnaitoa wapi? Mnaitoa wapi wanadamu? Mbona mmekuwa wakatili, mnatumia kabisa neno la Mungu. Unamtukanisha Kristo. Kristo ni nini? Kristo ni maisha ambayo wewe ndio picha yake. Wewe kuishi kwa namna ambayo watu wote wanamtukuza Mungu, wanaona wepesi wa kuishi, wanajisikia vizuri kwa kukuona. Huko ndo kumfanya Kristo atukuke. Anasema wapate katika Mathayo 5, sema wapate kuyaona matendo yenu mema, wakamtukuze Baba yenu wa mbinguni. Hey, dini imekuja kuondoa utu kabisa. Yaani nyie si binadamu, mnaenda mbinguni ukiwa lichafu, huogi, kinguo kimepauka, wanapokiona watu wanacheka, wanashangaza, lakini Mungu anajua mimi nitaenda mbinguni, mbinguni kule tutavaa mwili mpya. My God. Hey. Haya. Uwanja ni wenu, endeleeni kutukana. Endeleeni kutukana. Sauti ya mtu aliyetoka nyikani, sema itengenezeni njia ya Bwana, onyesheni mapito yake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Heri mtu yule ateswaye, afungwaye, afiwaye, ama afaye katika Bwana tangu sasa apate kupumzika mara baada ya tabu zake. Maranatha.